Hali gani mtazamaji, hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Nipo katika fukwe za Kilimani, mkoa wa Mjini Magharibi. Mtazamaji, kuna tukio ambalo limetokezea katika maeneo haya ya fukwe za Kilimani. Tukio gani hilo? Ni kusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu Imad Abeid, nyuma ya kamera nipo na Khamis Juma.
Kwa jina naitwa Senior Superintendent Omar Haji Hamisi. Ni mkuu wa operation wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Mnamo majira ya saa 12 na dakika 40 tulipata taarifa kwamba kuna mtu kazama katika pwani hii ya Kizingo kwenye sehemu hii ya Ngazi Mia. Hatua tuliochukua kama kawaida ni kufika kwenye eneo la tukio, na tulivyofika tulimkuta mwenzake ambaye alikuwa anajaribu kuogelea naye, na akatueleza kwamba yeye alikuwa ko nyuma kidogo, yule mwenzake yuko mbele. Hatimaye maji yakamzonga na kupelekea kumzidi na kupotea ndani ya maji haya. Tulifanya jitihada ya kumtafuta kadiri inavyowezekana toka time hiyo, na tumefanikiwa kumpata saa 4:15, ambapo sasa tunafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali kwa ajili ya kufanyiwa taratibu nyingine ili waweze kukabidhiwa wenyewe.
Na labda huyu marehemu pengine anakisiwa na umri wa miaka mingapi?
Marehemu anakisiwa kuwa ana umri wa miaka 21.
Na labda familia yake pia imeweza kufika hapa na tayari taarifa ushaipata?
Familia yake kwa kweli toka saa moja moja hivi tulikuwa tunao hapa, na sasa hivi tunao na wanasubiri utaratibu ukamilike. Kama dokta atathibitisha kwamba huyu mtu tayari kafariki, basi watakabidhiwa wenyewe kwa ajili ya kufanya shughuli za mazishi. Wito wangu kwa wale ambao wanakuja kufanya mazoezi, mazoezi ni haijakatazwa kuja kufanya mazoezi, lakini wakija labda wazingatie wale ambao hawawezi manake kuogelea, basi familia zao ziwe nao karibu ili kuepusha kutokea madhara kama haya.
Kipindi tunakuja huku tumesema tunaenda wapi? Ngazi Mia, kuja nini? Kuja kuogelea. Kweli tukaja hapa mimi naye na mwenzangu, tuko watatu, huyo mwenzangu na mimi mwenyewe. Tukasema kidogo tuogelee baharini tuondoke. Kweli tukaenda mimi na mwenzangu mmoja, tumeenda kwenye maji. Mmoja akarudi, tukabakia na huyo marehemu mwenyewe. Hasa kurudi namwambia vipi nikusaidie? Aliniambia niache tu mimi, nitaenda mwenyewe. Mimi kufika maeneo haya hapa nikamsubiri tena, nikamwambia baba vipi? Wewe twende tu. Mimi nikarudi tena. Hasa namuona kuna mtu afanya hivi. Nikamwambia baba vipi? Ananisukuma kwa mikono ile. Mimi nikarudi tena hadi pale, nikasema subiri nirudi. Yule mwenzangu mwingine akaniambia bosi wangu anazama yule, fuate. Mimi kweli kwenda kumfuata, namuona sijamuona tena, kazamia chini ya maji. Nikajaribu kila ninavyojaribu, sijamuona. Nikaona vijana wamekaa maeneo ya huko, nikamwambia kidogo, naomba msaada kwenu nyie. Wale vijana wakaenda vipi? Wakaenda zao. Akabaki kijana mmoja kwa juu kule, maeneo ya juu. Yule ndo akashuka akasaidia. Kumsaidia yeye kaka huku, mimi kaka huku, kaanza kumtafuta, lakini bado hajamuona. Kuna mzee akatufuata akamwambia nendeni kwenye nini kitengo hapo. Tukapandisha juu kwenye kitengo hapo, tukaenda kuulizia, tukamwona mzee mmoja, naye akatusaidia mzee. Akatuambia panda kwenye gari yangu, moja aende huku chini, aje afahamishe watu alipozama huyo mtu. Nikajaribu kila ninapojaribu, sijamuona.
Kwa vikosi vya uokozi kufanya hali inavyokwenda haraka haraka mpaka kupata na maiti na kupata taarifa tu hafla moja na kuchukua maiti. Nawahusia watu wote wanaokuja kuoga pwani au kwingine, kwa sababu haya mambo huwa yanatokea tokezea, lakini wasijiamini kiasi chote kwenye bahari. Kama yule si mdogo wa hivyo, lakini unamuona vile kajiamini, kaenda mpaka mbali, karudi, kani kaja kufa maji kidogo tu ya kawaida. Kwa hivyo nawahusia watoto na wazee wengi sana, hawa watoto wadogo wadogo ndo kabisa hali kama hiyo. Umeona yule si wa hivyo na kafariki bila yenyewe kutarajia. Yaani kishafika juu, yani mfano wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mtazamaji wa ASAM Online TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. ASAM Online TV, sisi ni jamii.